Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona ndoto ya NJ kwa muda mrefu ni kwamba alikuwa anataka au sio bwana, alikuwa anataka kwa namna moja ama nyingine aweze kwenda shule, na kama unavyojua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kidogo mama yake pamoja na baba yake wako katika mgogoro kidogo, na inaonyesha kabisa mama yake ndiye anayepambana katika jambo zima hilo. Sasa tunaona anafundishwa na pia anaelewa, na tunaona ni wakati sahihi sasa hivi wa NJ kuweza kuelekea kule shule, na tunaona amepelekwa katika mazingira mazuri, na tunaona ni sehemu nzuri ambayo kiukweli inamfaa mtoto, na pia kwa namna moja ama nyingine itamsaidia pia kuweza kupata elimu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ndoto yake au kiu yake ya kuweza kuanza shule na tayari ishatimia, na hatujajua nani katimiza, lakini ninaambiwa kwamba kutokana na mama yake anapambana na vitu kama hivyo, yawezekana kuna mchango fulani hivi ameupata kutoka kwa Diamond, kwa sababu sasa hivi tunaona Mama Dangote anamposti zaidi NJ, na haijulikani lini atafika au labda lini atarudi tena, atarudi tena nyumbani kwa baba yake, labda pengine kuwasalimia, maana ni muda mrefu sana tangu aondoke hajawahi kurudi. Sasa unaambiwa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote ni kwamba pengine amefanikisha hili jambo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama ufahamu ni kwamba kama ufahamu ni kwamba Mama Dangote ndiye msimamizi mkuu wa mali za Simba, au sio? Na kama yeye ndio msimamizi mkuu basi inawezekana akamsaidia NJ kuweza kwenda shule. Sasa Team Tanasha kuna moja au sio? Kuna moja video ikimuonyesha akiona vitu vya watoto, akiona vitu mbalimbali, anaona jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kwenda. Tunaona kabisa kwamba amefurahia kabisa kwamba ni maeneo mazuri kabisa, au sio? Na kuna michoro mizuri, kunaona kabisa kwamba alikuwa anatamani zaidi kuweza kuelekea shule, yani anatamani sana kujifunza vitu zaidi. Ni watoto wachache sana ambao wanatamani sana kuweza kufika maeneo kama haya, na inawezekana kabisa kwamba kwa hii inaonyesha ni kwamba Diamond ameguswa na Simba, na inawezekana kabisa kwamba pesa inaweza kuwa imetoka kule, na pia ameweza kupewa mama yake, na pia akaweza kumpeleka shule. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo katika hiyo page. Mmoja akaandika kwamba Young Simba Naseeb first day in school, kijana mwerevu, akisema kwamba ni kijana mwerevu. Lakini pia kuna video nyingine Tanasha aliweza kuiposti akaandika my sweet angel, my sweet angel, kwamba NJ ni malaika wake mzuri, au sio? Na tunaona hapa wanasema tayari jamaa ashakuwa mrefu, man of the house. Wanamtaja Naseeb Junior kama man of the house, kwamba kichwa cha familia, au sio? Yeah, tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe pia ameonekana kufurahia kabisa kwamba maeneo haya ni mazuri kabisa, au sio? Kutokana na jinsi ambavyo mambo yamezidi kwenda ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba anajua umuhimu wa kumpeleka mtoto wake shule, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kama amefanikiwa, na hili jambo inawezekana kabisa kwamba likawa limetimia, na inawezekana Simba. Kingine ni kwamba kwa upendo kutoka kwa bibi yake, nazungumzia Mama Dangote, kupendezwa na Naseeb Junior na pia kuonyesha kwamba ameguswa na Naseeb Junior na pia kumposti. Hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anamkubali zaidi NJ, na tunaona katika watoto wote wa Simba tunaona NJ ndio mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine katika watoto wa kiume ndio anayepostiwa mno kuliko hao wengine kama Dylan pamoja na Nillan. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba Huyu NJ kwa namna moja ama nyingine, familia kama familia imeona kabisa kwamba tufanye yote lakini tusishindwe hata kumpeleka mtoto shule, itakuwa ni uongo, au sio? Na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba kwa Mama Dangote anavyomkubali NJ, basi amemshawishi vizuri Diamond, na inawezekana Diamond amekubali kwa sababu kukubali huko kunaonyesha kabisa kwamba kusaidiana na Tanasha, kwa sababu Tanasha kwa muda mrefu amekuwa kihaso mwenyewe na wala Diamond hafahamu chochote. Tunakumbuka posti yake Tanasha anasema kwamba yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wake, au si kwamba yuko tayari kufanya lolote ili kuweza kupata kitu chochote kile. Yaani ni kauli ngumu sana, kwa sababu ukiangalia inaonyesha kwamba mwanamke ambaye ametoka kimahusiano na Diamond kwa namna moja ama nyingine, ilitegemea pengine labda angekuwa na good life, kama matarajio ya wengi, expectation kama hizo zilitarajiwa sana kwamba pengine angeweza kula good life, pengine kuwa na maisha mazuri na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti. Maana kila mtu akawa ameshika lake na Diamond akawa anaendelea na maisha ya kwake mwenyewe. Huku Tanasha Donna Oketch tunaambiwa kwamba alikuwa na mahusiano na Omah Lay, lakini sasa kwa bahati mbaya hatujui kitu gani ambacho kimeendelea, lakini inawezekana hakuna maelewano mazuri pale kati ya Omah Lay pamoja na Tanasha. Inawezekana kabisa. Inawezekana kuna kaugomvi ambako kametokea, na ndio maana tunaona Tanasha ameamua kukomaa mwenyewe, but hatujapata fununu au taarifa yoyote ile. Lakini kwa sasa hivi tunaona NJ sasa hivi amepiga hatua kubwa sana, na kwa wale mashabiki zake nikiwemo hata mimi pia namuona kabisa kwamba atakuwa ni kijana mkubwa ambaye pia atakuwa msaada baadaye, kwa sababu unaambiwa kwamba bwana, elimu ni msingi wa maisha, na tunaona mama yake anajitahidi zaidi kumpa mtoto wake elimu kwa namna moja ama nyingine iweze kumsaidia huku anakoenda kukua, basi awe kijana ambaye ana mafanikio makubwa, kwa sababu bila education hata talent yenyewe unaona kabisa kwamba itakuwa ni uongo. Kwa hiyo talent with education, kila kitu kinakuwa super, unajua nini ambacho unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo ndoto yake yatimia, Diamond Platnumz kaweza kumpeleka kule katika kaweza kumpeleka kule katika shule ya ama nyingine. Tunaona kabisa kwamba sasa hivi Tanasha amefanya kitu kizuri na amempeleka mtoto wake shule, na inawezekana kabisa baba yake akaweza kufanya chochote kuweza kumpeleka mtoto wake shuleni. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.